Hii ndo CCTV yenye imerekodi.
Watu 20 wameaga dunia katika ajali mbili za barabarani eneo la Kikopey na Gilgil katika kaunti ya Nakuru.
Na katika kisa cha hivi punde zaidi watu 14 wamefariki.
Oh my God, this is a breaking sad news. Eh? Kuna hizi ajali zimefanyika pale Nakuru Highway. Ajali ambayo imetisha na imeshangaisha watu wengi.
Sababu matatu ilikuwa mbele yangu, all of a sudden nikaona imevuka upande ule mwingine wa barabara, ikakutana kichwa kwa kichwa na lori. Mimi niko nyuma yake, nikaona sitarudishana nyuma. Mwishowe nikaona sasa langu lile ningefanya ni kurusha gari yangu chini, na hata ukiangalia gari yangu hapa imefanya kuguzwa na hiyo matatu. Nilipoweka gari yangu kando, nikajaribu kuvuja kioo, hata kale katoto kamoja tumeweka kwa gari pale.
Ajali imefanyika, matatu ikaua watu 13 on the spot. Yaani watu wote walikuwa kwa hiyo gari wakakufa kabisa on Sunday. Na one day before on Saturday pia kuna ajali imefanyika pale pale the same road na ikaua watu 6. Hii kitu imeshangaisha watu wengi kwa sababu yani ni kitu inakaa kama drama, kama movie, a very sad, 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 sad news. So inasemekana kwamba hii ajali imefanyika mchana pale Nakuru Highway. Hii gari ilikuwa inaenda upande wa nini? Wa Nakuru, hii Nissan. So ajali imefanyika mchana hivi peupe, watu wakitazama. Unajua tumezoea ajali nyingi huwa zinafanyika mausiku. So according to the eyewitness, inasemekana huenda ikawa pale kuna jini hatari sana ina confuse madriver in that spot. Watu wa pale wanasema hivyo. Wanasema kuna jini pale ambayo ina confuse watu. Kando na magari, watu wa nduthi pale wanaanguka sana in that same spot. Iwe mchana iwe usiku, when you pass through there kuna kitu fulani inakufanyikia yenye ijulikani ni nini. Juu kulingana na venye inakaa ni kama huyu driver wa Nissan aliona the way is clear, that's why akaenda ku overtake. Sababu inasemekana kwamba huyu driver wa the matatu yenye imeua watu 13, The 14 seater ilikuwa ina overtake magari. Kwa sababu accident yenyewe imefanyika na ikahusisha gari ngapi? Gari tatu zikagongana. Hii ni Subaru na hiyo matatu ikaingia kwa lori live live. Yani ikaacha kila mtu amekufa isipokuwa the mtoto, katoto tu ndo kamesurvive. Bure hao wengine wenye walikuwa wamejaribu kusurvive, imeripotiwa kwamba wameiaga dunia wakifanya nini? Wakipelekwa hospitali. Hii ajali imepatikana pale Nakuru Nairobi Highway, ikiwa ni sehemu ka area fulani kanajiita ati Kariandusi area near Kikopey, near Kikopey, Kariandusi area near Kikopey. Watu wa pale utasikia venye watatuambia hapa kwa comment section enyewe pale ati kuna jini ina confuse watu wengi. So hii matatu ya 14 seater inasemekana ilikuwa ina overtake. Ilikuwa ina overtake gari ingine, na driver mbele alikuwa ameona kuko clear. Hakuwa anaona kitu yote, yani aliconfusika, macho ikafungika, hakuona anything mbele. Na hapo na hapo ndo aliingia na roli Transit akagongana naye head to head, yani gari ikawapitia juu. Ja! Kulingana na majamaa walikimbia pale kusave watu wale wanaenda kama life saver, wanasema wametoa watu pale kama wamebondwa kubondeka.
Arriving ndio walikuwa wanatoa hizo mwili kwa gari. It has been a very fatal accident whereby I witnessed a loss of so many lives. It's really devastating.
Kila mtu akakufa, ikabaki watu watatu, mtoto na msichana na mzee mmoja. Mmoja ako hali mbaya, wengine ni wanaweza pona, si wabaya sana.
Polisi wanachunguza ajali hiyo huku wakitoa tahadhari kwa wenye magari kuwa waangalifu.
This area is a black spot, and we also wanted to call upon KeNHA to come up with a temporary measure to see how to address this matter, because this road around this area is so narrow.
Yani watu walikufa papo hapo isipokuwa katoto kadogo pale kama miezi ndo kalisurvive, the angel of God tu ako ndo kalisurvive. Mzazi yake walikufa papo hapo kwa sababu wakati huyu jamaa alienda ku overtake, alienda akapatana na roli na ikampitia juu. Sasa wakati driver roli ilienda kando, driver alipata serious injury na ako now in what? In a hospital, anaendelea kurecover. But wale walikuwa kwa matatu walikufa wote, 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 wote walikufa, na wale walikuwa wamesurvive walikufa wakipelekwa hospitalini. Unaona?
Na one day before the Sunday kuna ajali pia imefanyika in the same road ya ambulance. Sasa hii ndio imeshangaza watu, ikakaa kama ile movie, sijui kama ushawahi watch movie ya ati hiyo movie ilikuwa na title ya sijui ati una cheat death, una cheat death alafu death inakuinda. Kuna movie kama hiyo imekuwa ikitrend sana last year. So hii inasemekana hii ya jana imeua watu ngapi? Watu sita. That's why inakuja the total of accident imefanyika jana in Nakuru highway. The terrible accident inakuja 20 people die on the spot, kwa sababu this ambulance pia naye ilikuwa inasafirisha wagonjwa inawaleta wapi? Nairobi. Na wagonjwa wenyewe ilikuwa ni bibi na mzee yake na nani na two family members na driver na nursing na nurse, unaona? So na ilikuwa inasafirisha wagonjwa. Huyu mama ama huyu bibi ya ule jamaa alikuwa amepata accident, so ilikuwa in emergency where that walikuwa wanajaribu kusave the life of a person mwenye amepata ajali, wakimkimbiza Nairobi kufanya nini? Kupata first aid. Na katika kumkimbiza ndo tena wakapata ajali ingine papo hapo kwa Nakuru Nairobi highway, na wakakufa hapo hapo, wote wakakufa. Ndio uamini kweli hapo kuna jini, hapo kuna uchawi, sababu hapo watu wanalinganisha inakuwaje this guy ampata ajali mahali alafu anakimbizwa kufanyiwa kupata matibabu, tena anapata ajali ingine na anakufa na watu wengine. Watu wengi pale unasikia wanaanza kusema that's a cheating, ati una cheat death na death huwezi cheat. Ikawainda na ikafanya revenge, which is so sad. But by the way, that's a very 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 very, yani tuseme sijui is the saddest news in this month. Tukienda kumalizia hii mwezi ndio imekuwa ajali yenye iko na, yani imekuwa ni habari yenye iko na huzuni mwingi sana kupoteza maisha ya watu 20 siku moja in a road accident. So saizi mili zao ziko pale mochari kwa Nakuru pale hivyo, na inangoja sasa kila mtu, yani identification, watu waende wa identify wapatikane ni walikuwa wanatoka sehemu gani na nani nani. So tutaendelea kufuatilia hizi ma news zikitokea latest, tujue ni nini, nani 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 na kulienda aje yenyewe hii ikafanyika. So pale tuwezi sema sijui nini nini, imetendeka imetendeka ndani ya dunia, but it's so sad, so sad kupoteza wapendwa. May their soul rest in peace, si ndio? Hivyo tu ndo tunaweza sema soul zao zi rest in eternal peace, na God afariji familia yenye itapata wapendwa zao, wapendwa wao ndo walipoteza maisha katika hii ajali. See you guys in the next video. Thank you for watching.